Son was enabled.
Anakuja kwa mhubiri ni babake kuungama maneno, kumtimiza la Mungu, ungameni ninyi kwa ninyi, lakini hayo maneno kweli, huo uovu amekubali kuuondokea.
And come the preacher, the father, to confess of things, to fulfill that of God, confess one to another. But those words, the evil, he was ready to go away from it.
Si kwa sababu amefika mahali pagumu, si kwa sababu amefika mahali kwa kujilisha maganda, si kwa sababu ameishiwa.
Not because he had gotten to hardships, not because he was eating of the swine food, not because he was bankrupt. No, he had decided for sure it's the end to rebellion.
Ameamua hakika mimi ni basi, uasi ni basi. Hata baba hajamfikia, hata mhubiri hujamfikia kushirikisha maovu yako, unaweza kuona Mungu amekulaki na mema.
Even the father had not yet gone to a preacher to share your iniquity. You can see God embracing you with goodness.
Bado uko mbali, Bwana atakulaki.
When you are still far off, God will embrace you.
Tumwambie Bwana, nijalie toba hiyo kama uliomuumbia mwana mpotevu, ili nisipotee, unirudie nami nitakubali kurudiwa.
Tell the Lord, enable me that repentance like that you created for the prodigal son, so that I don't perish. Return unto me and I accept to be returned to.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray unto God.
Baba Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, wewe unayesema Bwana na ndivyo vilivyo, utashika hasira yako milele kwa mtu akurudiaye. Bwana, umeona watu wako Bwana wanaungama mengi ambayo ndani hawajakubali kuyaacha. Ni kwa sababu ya matatizo ya tabu, wamenyang'anywa moyo wa toba, wamenyang'anywa moyo wa kurudia wewe na shetani, wamefaa unyenyekevu usio moyoni mwao. Samehe watu wako Baba, uwajalie toba moyoni mwao. Wanajiwekea hasira siku za hukumu kwa kukosa toba moyoni mwao Bwana. Hawajakubali kugeuzwa na wewe Mungu, hawajakubali kugeuzwa. Mjalie kila mmoja roho ikubaliwe kugeuzwa, roho ikubaliwe kugeuzwa, roho ikubaliwe kugeuzwa kama iliyokuwa ndani ya mwana mpotevu. Roho ikubaliwe kugeuzwa, roho ikubaliwe kugeuzwa, kugeuka, kuacha ubaya, kujia kweli yako Baba. Maana wema wako uko Bwana. Mjalie kila mmoja toba hiyo. Sante Baba, nakushukuru. Mjalie kila mmoja moyo ukubaliwe kugeuka, moyo wa toba ukubaliwe kuondokea mabaya, ukubaliwe kuondokea mabaya unaoonyeka, unaofundishika, moyo mwelekevu ukubaliwe kuondokea mabaya Baba. Hasira yako inawaka kwa mtu ambaye ana moyo mgumu. Ulisema rudini, Israeli, maana mimi sitashikilia hasira yangu hata milele. Umba roho hii, umba moyo huo ndani ya walio hapa hata walio nje Bwana. Yule ndugu aliye kule mbali, si mbali kwako kule Bwana. Anaishi mtu wa uchungu kazini mwake, mtu wa kulaumu bosi kazini mwake, mtu wa manunguniko kazini mwake, akiona bosi ndiye mkosa. Umsamehe, umponye uchungu wa rohoni juu ya tajiri akinungunika kwamba anaonewa, anaharibu kazi za watu kwa manunguniko kwamba halipwi haki. Kutolipwa haki sio license ya kuharibu kazi ya wenyewe. Ijapo halipwi haki, lakini aendelee kuwa mwaminifu, aendelee kuwa mwaminifu kwa kazi za wenyewe. Ijapo hatendewi haki kazini, lakini toba inampa mtu kutenda haki, si kuharibu kazi ya wenyewe. Hivyo anamtenda Mungu dhambi. Umjalie toba kila mmoja anayekujia, aliye hapa, aliye nje. Sante Mungu wa mwanzilishi, na kushukuru. Wewe ni Bwana Mungu wa kuokoa, si mwingi wa hasira Baba. Asante Baba, tukushukuru, mchungaji mwema. Tunakushukuru Baba, mfalme wa mbingu na nchi. Asante, tunakushukuru. Jalia kila mmoja toba, aliye hapa, aliye nje. Kudhulumiwa na tajiri sio license ya kuharibu kazi za watu au kukosa uaminifu kazini. Huo ni ukaidi, ni ujeuri. Hasira ya Mungu itawaka. Ijapo unadhulumika kazini, utendewi haki, lakini kudumu kuwa mwaminifu, hiyo ni toba. Mungu ndiye atakutetea.
Mungu ndiye atakutetea. Mwenye toba haharibu kazi za wenyewe, maana anadhulumiwa. Anatenda haki hata penye dhuluma, anatenda haki. Mtetezi wake anakuwa Mungu. Mtetezi wako awe Mungu. Mtetezi wako awe Mungu hata kazini ujapodhulumiwa. Usifanye kazi kwa kukosa uaminifu au kuiharibu kwa njia fiche. Mtetezi wako awe Mungu. Asante Baba kutenda kutimiza. Asante Mungu wetu kutenda kutimiza.
Asante Bwana Yesu.
Kristo Yesu, asante kutenda kutimiza. Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.